Za Mwenyezi Mungu ili kumuunganisha mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu. Kama kuna mtu yoyote mwenye zuio la haki la kuweza kunishinda mimi mahakamani kama msajili wa ndoa hii, kwamba hawa wasiunganishwe katika ndoa takatifu, na aseme sasa. Unyamaze milele. Wewe huko nyamaze milele kabisa, nisije kusikia siku nyingine. Maharusi, tuko hapa. Kama mtakavyosimama mbele ya Mungu na mbele za hukumu yake yenye kutisha, mnataka kuunganishwa sasa katika ndoa takatifu ambayo imenenwa na neno la Mungu kuwa na iheshimiwe na watu wote. Na wataka mseme sasa, kama kuna mmoja wenu analo zuio la haki la kuzuia asiingie katika ndoa hii. Nianze na Emmanuel. Emmanuel, kama utakavyosimama mbele za Mungu mwenye haki katika siku ile ya hukumu ya kutisha, unataka kuunganishwa sasa katika ndoa hii takatifu ambayo imenenwa na neno la Mungu kuwa iheshimiwe na watu wote, na kama unasema kuna zuio lolote usiingie katika ndoa hii, na useme sasa, na kama huna zuio useme hakuna zuio.
Hakuna zuio.
Kumbe kuna watu wana wivu, hata kigegere hawapigi. Ndoa ijayo ni ya kwako, mimi sina kutabiria. Wale wote ambao hamjaoa wala kuolewa, pokeeni ndoa katika jina la Yesu. Agripina, kama utakavyosimama mbele za Mungu na mbele za hukumu yake katika siku ile ya kutisha, unataka kuunganishwa na mwanaume huyu katika ndoa takatifu iliyonenwa katika neno la Mungu kuwa na iheshimiwe na watu wote. Nataka useme sasa kama una zuio la haki la kuzuia ndoa hii isiunganishwe, na kama huna useme sina.
Sina.
Oh, wow. Bwana harusi, turudi kwako. Naomba umpe maiki au mshikie vyovyote itakavyokuwa. Sema maneno haya. Mimi Emmanuel Paul Sweya
Mimi Emmanuel Paul Sweya
nataka kuwa na mwanamke huyu
nataka kuwa na mwanamke huyu
awe mke wangu wa kumuoa,
awe mke wangu wa kumwoa,
kuwa naye kutoka leo
kuwa naye kutoka leo.
katika hali zote.
Katika hali zote.
Nitampenda, nitamlinda, nitamheshimu na wengine wote nitawaepuka,
Nitampenda, nitamlinda, nitamheshimu, na wengine wote nitawaepuka,
ili kuwa naye peke yake
ili kuwa naye peke yake
kwa siku zote tutakazoishi sote wawili,
kwa siku zote takazoishi sisi wawili,
hadi kifo kitakapotutenganisha.
hadi kifo kitakapotutenganisha.
Kama haya maneno ya kweli, sema ndivyo nitakavyofanya, Mungu nisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya. Mungu nisaidie.
Amen. Agripina Siliveli, Wataka kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kuoa, mkae pamoja kutoka leo katika hali zote, utamtii na kumheshimu, wengine wote utawaepuka, ili kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili, hadi kifo kitakapowatenganisha. Kama nilivyosema ndivyo nitakavyofanya, na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya.
Naomba mgeukiane sasa. Ni kweli nilikuwa mkorofi pale, lakini hapa sasa hivi kidogo angalau hapa mweza mkakaribiana. Naomba umshike mkono wake wa kuume, mshikane mikono ya kuume yote miwili kwa mmoja, yani kila mmoja mshike mwenzie. Hapo sawa. Sasa mnapeana kiapo hiki mbele ya umati huu na mbele za Mungu aliye hai. Amen. Sasa mpe maiki Emmanuel. Mimi Emmanuel Paul Sweya
Mimi Emmanuel Paul Sweya
nakupokea wewe Agripina Silveri
nakupokea wewe Agripina Silveri
kuwa mke wangu wa kukuoa,
kuwa mke wangu wa kukuoa,
kuwa nawe siku zote kutoka leo.
kuwa nawe siku zote kutoka leo.
Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu katika hali zote.
Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu katika hali zote.
Wengine wote nitawaepuka,
Wengine wote nitawaepuka
ili kuwa nawe peke yako siku zote tutakazoishi sote wawili,
ili kuwa nawe peke yako siku zote tutakazoishi sote wawili,
hadi kifo itakapotutenganisha.
hadi kifo kitakapotutenganisha.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Hiyo nadhiri niione kwanza ya upande. Mikono, nani mwachane? Shika mikono hapo. Hapo sawa. Mpeni mic bibi harusi. Mimi Agripina Silveri
Mimi Agripina Silveri
nakupokea wewe Emmanuel Paul
nakupokea wewe Emmanuel Paul
kuwa mume wangu wa kunioa,
kuwa mume wangu wa kunioa,
kuwa nawe siku zote kutoka leo.
kuwa nawe siku zote kutoka leo.
Nitakutii, nitakustahi, nitakuheshimu katika hali zote.
Nitakutii, nitakustahi, nitakuheshimu katika hali zote.
Wengine wote nitawaepuka,
Wengine wote nitawaepuka
ili kuwa nawe peke yako
ili kuwa nawe peke yako
siku zote tutakazoishi sote wawili,
siku zote tutakazoishi sote wawili,
hadi kifo kitakapotutenganisha.
hadi kifo kitakapotutenganisha.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Ya hii tunaona ni ndoa, na hapa mke wa mtumishi wa Mungu Emmanuel Paul Sweya akichukua pete yake kwa ajili ya kuweza kumvisha mtumishi wa Mungu ambaye hivi sasa ni mume wake.
Aiomba nadhiri.
Ni miaka kadhaa iliyopita wakati walipoweza kufunga ndoa yao takatifu. Ndio hivyo, naona wako madhabahuni hapa.
Sijui hapa. Wote tumeziona. Nimeziweka hapa ili kuona mambo safi. Si upige kigelegele hata kama hutaki. Naomba tuzibariki pete hizi. Baba, katika mamlaka ya jina la Yesu, hizi ni nadhiri ambazo watoto wako wamezitoa, kila mmoja kwa ajili ya mwenzie. Nami kuhani katika madhabahu hii nazibariki pete hizi zikawe alama katika maisha yao na alama katika ndoa yao siku zote watakazoishi wote wawili, mpaka Mungu utakapowatenganisha kwa njia ya kifo. Kristo, neema yako ikaendelee kuwahifadhi na kuwafunika. Upendo wao ukaendelee kudumu na kuendelea sawasawa na lingi pete hizi zisizokuwa na mwisho, na upendo wao pia usiwe na mwisho katikati yao.
Katika mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Kila mtu achukue ya kwake. Sasa kuna watu wanapendana vishane wote kwa pamoja. Staili yenu ni ipi? Na kuna watu wanapenda mmoja vishe mwingine alafu amaliza vishe mwingine. Vishe mmoja mmoja. Inua mkono wako. Emmanuel, utavisha pete ukisema hivi. Ukisema maneno haya nyuma yangu. Usiende haraka haraka. Nenda pole pole. Maneno haya ukiyasema. Haya, anza kuvisha. Huku ukisema, kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuthibitishia uaminifu wangu kwako.
ninakuthibitishia uaminifu wangu kwako.
Amina. Pole pole, usiwe na haraka mpaka ifike. Pole pole. Usimchubue. Imefika. Kigeregere jamani. Ehe, zamu ya Agripina. Mko sawa? Inua mkono wako wa juu kabisa ili picha ziwe nzuri. Ehe. Alafu kumbuke mke wako ni mfupi kidogo. Ehe, usisahau hilo. Alafu Agripina, hebu aha. Kumbe unaweza kana kuupandisha juu kabisa. Safi sana. Sema, kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuhakikishia
ninakuhakikishia
uaminifu wangu kwako.
uaminifu wangu kwako.
Amen. Biza ushafisha.
Tukio linaloendelea hapa mnavyoona hivyo, fataki imepigwa, wameweza kuvishana pete. Na sasa tayari ni mwili mmoja hawa, Mr. and Mrs. Emmanuel. Kama hivyo unavyoona wanapewa maelekezo na mtumishi wa Mungu Hezron ambaye aliweza kufungisha ndoa hii. Hakika ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwao na ilifana sana. Miaka mingi ambayo imepita, ukiangalia video hii unaiona kabisa ni ya miaka kadhaa iliyopita.
Pete hizi ziwe alama ya upendo wenu mtakaopendana siku zote. Amen. Naomba mpige makofi.
Hebu naomba wote tusimame na tunyoshe mikono mbele wakati tunaomba. Na ni vyema kwa sababu ni mambo ya pamoja tukayanena wote ili kwamba tusiwe tofauti. Tunaweza tukasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa umoja huu umesema ya kwamba ni vyema tukakaa pamoja kwa umoja, hasa tunapokuwa tukilitaja jina lako. Na wakati huu tukiwa katika madhabahu hii, wakati tumekualika, tunapoendelea, watoto wetu, vijana wetu wako mbele zetu na wako mbele zako. Huu ni ushahidi, ni ushahidi duniani na mbinguni kwa yale walioyaonyesha kwa wazazi wote, kwa jamaa, kwa marafiki. Tunatamka baraka katika shughuli zao, tunatamka baraka katika kazi zao, tunatamka baraka za kukaa na wewe Bwana, baraka katika mashamba, baraka kila mahali, katika jina la Yesu. Bwana, waonekanie watu hawa, uwe pamoja na wao Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, waepushie na balaa na mikosi ya kila namna. Hivyo tunawakabidhisha mikononi mwako, ee Bwana, usimame na wao, ukae na wao, uwaongoze kwa hekima na maarifa kwa safari walioianza. Ee Bwana, wawekee wepesi katika mawazo yao, katika mawazo yao, katika jina la Yesu tunaomba, katika jina la Yesu tunaomba.
Kwa kuwa Emmanuel Paul na Agripina Silveri wamekubaliana kuunganishwa katika ndoa takatifu, kwa mamlaka niliyopewa na Kristo, ninatangaza kwamba kutoka sasa ni mtu mume na mtu mke pamoja katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awalinde, awabariki na kuwaweka salama, awape watoto wa kike na wa kiume. Amen.
Lakini hapa unachokiona pia ni furaha, wanampa mtumishi wa Mungu mkono. Mtumishi wa Mungu anajaribu kuwapongeza kwa hatua ambayo wameifikia